Rafiki yetu His Excellency President Dr. William Ruto, His Excellency our Deputy President Dr. Rigathi Gachagua, mkubwa wa security Waziri Kithure Kindiki na mawaziri wengine wote ambao wako hapa, all the governors who are here, wakubwa wa kanisa tunamtambua na viongozi wengine wote, in the interest of time, amjamboni. Bwana asifiwe. Thank you so much, my brother Muthomi Njuki. You know, both of us went to Chuka High School. Maybe that's why he has decided to. The last time with Governor Muthomi Njuki was at State House in Nairobi. Tulikuwa tumeshikana to go and complain because of Mau Mau roads. Tulikuwa tumesoma kwa gazeti kwamba 500 kilometers of Mau Mau roads were being done the other side of the mountain. But Embu, Tharaka Nithi, Meru, not even a single kilometer. So tulikwenda huko kuwakumbusha kwamba hata upande wa Embu na Meru na hapa Tharaka Nithi tulikuwa na watu wa Mau Mau na tunahitaji barabara za Mau Mau upande huu. So Macharia akaitwa, akaambiwa tusikilize, na tukapatiwa date ile tutarudi huko. Na I looked for Muthomi Njuki so that we go back. Akapotea. Nikaenda peke yangu. Kumbe alikuwa amepiga kona wakati. So baadaye tukaongea, akaniambia huyu mrengo anaona hakuna pahali naenda. Kaona ni vizuri tufuate ndugu yetu hapa. Kamwambia sawa sawa, tutakuja. Alafu my brother Professor Kithure Kindiki, we come a long way with him, we are senators together. Hata yeye akaja nyumbani, tukakunywa chai jioni, akaniambia ndugu, umepotea. Ni vizuri tuungane tufuate William. Nikamwambia ni sawa sawa, tutaenda. Lakini wiye ngoko ikalite matumbi haiwezi kuenda mbali sana. Yani kuku ikikalia mayai haiwezi kuenda haraka. So nikasema nitafuru around mayai ikomoke kidogo. Hawa nao wakakata kona. Sasa nikabaki kwa shimo. Lakini hiyo si shida. Those who remember those old days, there was somebody called Mheshimiwa Paul Ngei. Na Ngei alisema kuteleza sio kuanguka. Kwa hivyo Kiraitu Murungi aliteleza, lakini si anguka. Na huyu President William Ruto rafiki wangu sana wa zamani, tumefanya kazi nyingi na yeye, hasa huko mbeleni anajua vile tuliumia. Na sasa nimesema mimi 100% niko nyuma ya President William Ruto. Na mnajua mimi ni roho wa Mbasi. Tumeungana Kivuti huko Embu na Mwenda Murango hapa ambaye alikuwa chama wetu wa Tharaka Nithi, na sasa watu wote wa Mbasi tumesema waingie kwa Kenya Kwanza. So ndugu, count on us. Mchungaji alisema tutoe shukrani. Mimi ni mzee wa Njuri Ncheke. Let me on behalf of Meru people thank you very much. When I was the minister, I was the only minister from Embu, Tharaka Nithi, Meru. Kiraitu Murungi was the only minister.
Now we have three. Kuna Justin Muturi huko Embu, Professor Kithure Kindiki hapa na Mithika Linturi in Meru County. It has never happened before. Rais apigiwe makofi. Tuna ma PS chungu nzima. Hapa Tharaka Nithi, Meru tuko na watatu. We don't know how to thank you. Utakuja huko tukupatie miraa. Hiyo ndio. Hiyo ndio. Finally, kulikuwa na msukasuko na kelele nyingi hapo Meru because of my sister Bishop Kawira Mwangaza na MCAs akiongozwa na chairman hapo. Sikushindwa na mtu ovyo ovyo, mimi nilishindwa na bishop. Yeah? Can you compete with a woman of God? So mimi nilikubali hiyo maneno, and the bishop, you are my governor. Tutatembea pamoja. And I know, yeah, nimekaa kidogo namjua. Bishop na president wametoka mbali. There's a time they used to be hustlers huko nyuma. So si wageni. And I'm happy the MCAs are now fully behind the bishop. I was told, niliambiwa last week, bishop alikuwa na maombi kwake nyumbani, akapikia MCAs dinner na wote walifika huko. Sijui Gachagua alifanya nini wakati alikwenda kwao. Abtudi aliwaambia walale kwa ofisi siku 3 mpaka washikane. So Deputy President Rigathi, asante sana. Hiyo amani ya Meru ni president na wewe umeleta huko na tunamshukuru. Thank you so much. Ngoja nitaje kitu kimoja tu kwa sababu mimi nilikuwa waziri wa mafuta. Jana tulikuwa na waziri Chirchir na PS wake Alex na nimemwona hapa. I think they are doing a good job kwa ile mpango tumesikia. The price of oil is not determined in Kenya. Mafuta tunanunua nje. Na hata mfanye maandamano hapa miezi ngapi ama miaka ngapi, wale Waarabu wanauza mafuta hata hawajui kuna maandamano hapa. So there is no way you can bring down the price of oil kwa kuwa streets hapa Nairobi. Hiyo ni kujidanganya na kudanganya watu wengine. Hiyo ni siri tu ya siasa watu wanajipatia. I'm happy the president has already sent his minister na wanaongea nao Waarabu na tunaambiwa in another 2-3 months mtaona mafuta imeteremuka. Hata kwa hiyo, as a former minister, let me thank you for your foresight. Asanteni sana. Nisema nipitie hapa, watu wa Tharaka Nithi wakibarikiwa, hata mimi nibarikiwe hapo. Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you, my brother Governor, former governor wa Meru County. Tulipatiwa Mau Mau Roads kwa karatasi, kaletwa contractor, lakini akaambiwa asianzize kazi kwa sababu.